Uwanja wa Amani, wana CCM wengi walihamasika nchi nzima, walikesha katika uwanja wa Amani ili asubuhi ya tarehe 5 vyama hivi viwili vijivunje na kuanzisha chama kipya, Chama cha Mapinduzi. Sherehe hizo kubwa ambazo zilifanyika na ambazo kwa kweli siamini kama zinaweza kufanyika katika Afrika popote, kuanzia Cairo Misri mpaka Cape Town South Africa, nchi zote hizi za kusini mwa Sahara, siamini kwamba kuna nchi ambazo zinaweza kufanya tukio la kihistoria namna hiyo. Viongozi wa wakati huo wa Afrika, viongozi wazalendo, kutokana na umuhimu wa shughuli hiyo, Siad Barre, rais wa Somalia wakati ule, alihudhuria sherehe hizo. Kenneth Kaunda kutoka Zambia alihudhuria sherehe hizo. Sir Seretse Khama kutoka Botswana alihudhuria sherehe hizo. Samora Moses Machel kutoka Mozambiki alihudhuria sherehe hizo. Vyama vya ukombozi ambavyo mataifa yao yalikuwa hayajapata uhuru, ANC iliwakilishwa na Oliver Tambo na PAC iliwakilishwa na Robert Sobukwe. Vyama vya SWAPO vya Namibia viliwakilishwa na Sam Nujoma ambaye baadaye alikuja kuwa rais wa Namibia. Katika North and Southern Rhodesia ambayo ndiyo Zimbabwe ya sasa, wakati huo Zimbabwe ilikuwa haijapata uhuru. Vyama vikubwa vya ukombozi wa Southern Rhodesia ambayo ndiyo Zimbabwe ya sasa, Robert Gabriel Mugabe wa ZANU na Joshua Nkomo wa ZANU PF walishiriki shughuli hiyo. Yasir Arafat wa Palestina alishiriki shughuli hiyo, na viongozi wa vyama vya ukombozi wa Sahara ya Magharibi, vyama vya Polisario, walishiriki tukio hilo kubwa na la kihistoria la kuasisiwa kwa chama hiki, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Hakuna mbadala katika Tanzania wala hakuna nyongeza katika Tanzania kwamba unaweza ukakipata chama kilicho makini na hodari katika kuyasimamia, katika kuyatekeleza na kubwa zaidi katika kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Ni chama hiki hiki tu katika Afrika ambacho viongozi wake hupishana kwa zamu na kwa njia ya demokrasia. Alianza baba wa taifa akastaafu, akaja Ali Hassan Mwinyi akastaafu, akaja Benjamin Mkapa akastaafu, akaja Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akastaafu, akaja Dr. John Pombe Joseph Magufuli akatangulia mbele ya haki, na leo chama hiki kinaongozwa na mama shupavu hodari katika bara la Afrika na dunia nzima, CCM oye! Na si mwingine ni Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Hebu tuchokoze kwa majirani zetu. Rwanda walipopata uhuru wao, chifu wao wa kwao wa kwanza Kigeli alipinduliwa na Kibanda, Kibanda akapinduliwa na Habyarimana, Habyarimana akavamiwa na RPF, na katika mapinduzi hayo watu wanakufa na damu inamwagika. Burundi, waziri mkuu wa kwanza wa Burundi ni Prince Louis Rwagasore, alipinduliwa na Micombero, Micombero akapinduliwa na Bagaza, Bagaza akapinduliwa na Buyoya, Buyoya akaruhusu uchaguzi, watu wakauana, akatawala Melchior Ndadaye, Melchior Ndadaye akauawa, akatawala Cyprien Ntaryamira akauawa, na mataifa yote yako katika hali hiyo. CCM oye!
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.